Huvunjwavunjwa ili kuzalisha nyingine ili kuendana na mazingira nje ya tumbo la mama. Pia ini la mtoto linakuwa halijakamilika vizuri kuwa na uwezo wa kutoa takamwili hizo za seli nyekundu za damu kwa haraka. Takamwili za seli nyekundu za damu zilizovunjwavunjwa zikikaa kwenye damu husababisha tatizo la manjano kwa mtoto. Baada ya wiki 2 kila kitu kinakuwa sawa na dalili zote za manjano kwa mtoto huisha. Ikitokea baada ya wiki 2 tatizo hilo bado linaendelea, ni muhimu kwa hospitali kwa uchunguzi zaidi. Tatizo kubwa linaloweza kusababishwa na manjano kwa mtoto mchanga ni baada ya manjano kupenya kuingia kwenye ubongo, kama tatizo la manjano litakaa muda mrefu bila matibabu. Ubongo ukiathiriwa na manjano, mtoto anaweza kupata matatizo ya akili na matatizo mengine kwenye mfumo wake wa fahamu. Zingatia kuwa ukiona manjano